Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Tiki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you.
Baada ya birthday kubwa kufanyika hapo jana ya mtoto wake Samidoh, birthday tayari nimesha kuwekea hiyo video hapa na nimesha kuwekea baadhi ya picha ambazo zilizopigwa kule, na hizo picha Samidoh amezishare katika official Facebook yake. Sasa Karen Nyamu ameweza kujibu na kupitia Insta stories zake ameshare post fulani hivi na ambayo ina ujumbe ambao watu wametabiri kwamba huenda basi anajibu ule upande mwingine, lakini watu walitarajia hiki kufanyika kwa sababu haiwezi ikakwisha hivyo. Sasa katika hiyo post ni kwamba anajaribu kueleza kwamba hata kama basi hampost, wanaishi na yeye katika maisha ya kawaida, yani real life, wako pamoja, wanaishi pamoja, lakini watu hawafahamu. Na inasomeka hivi: I'm not gonna post him, but I have been with this nigga in real life. We been doing it raw. Kidogo imenichanganya lakini tuko pamoja. Yaani hapa anajaribu kusema ni kwamba si lazima ni post, lakini tumekuwa na yeye katika maisha ya kawaida na tumekuwa tukifanya chini ya maji, lakini sio kila mtu jamani ambaye anafahamu hicho. Anyway, sasa ndio hiyo, na hicho ndicho Karen Nyamu alichokiandika. Sasa watu wengi wamekichukulia hiki kwa uzito sana kwa sababu of course walitarajia comeback yake ikuwe strong, lakini ameiweka kwa lugha fulani hivi ni kama haiendi direct, lakini ni wazi kwamba inaenda direct katika huu upande mwingine wa kina Samidoh. Kumbuka birthday iliweza kufanyika hapo jana na Karen Nyamu hakuwa invited kwa sababu katika hizo picha zote hatukumuona pale. Kwa hiyo watu wakawa wanauliza hivi Karen Nyamu kwa nini hakuwa invited na yuko wapi? Sasa watu walitarajia huenda basi atajibu, na basi ndio hivyo ameweza kujibu na hicho ndicho alichokisema. Sasa jamani, hebu niambieni, kutokana na hiki ambacho Karen Nyamu amekisema, unadhani kinaelekea upande huu mwingine? Na kama ni kweli unakichukulia vipi jamani? Hebu niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.